Neno linatuambia ya kwamba imani huja kwa kusikia.
That faith comes by hearing. Faith comes by hearing.
Imani huja kwa kusikia, na sisi ni waaminio.
And we are faithful. Without faith, we cannot please God.
Bila imani hatuwezi mfurahisha Mungu.
So when we are about to hear the word,
Kwa hivyo tunapoelekea kulisikia neno, ya kwamba Ibilisi anaweza jaribu kutuhangaisha,
the devil may try to frustrate us. Because when there is no hearing,
maana mahala ambako hakuna kusikia, kwa hivyo imani inatoweka.
then faith is severed.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So faith comes by hearing.
Kwa hivyo imani huja kwa kusikia, na Ibilisi anajaribu
And devil tries to block anything that would cause hearing.
kuzuia chochote ambacho kinaweza sababisha kusikia, lakini amechelewa sana.
But he's too late. He's too late.
Yeye amechelewa sana.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Welcome to our service.
Karibuni katika ibada yetu.
I want to see the Bibles in the house.
Nataka nione Biblia tulizo nazo
In this year 2026, I want to see the Bibles that are in the house.
katika mwaka huu wa 2026. Nataka nione Biblia tulizo nazo kanisani.
If you came with your Bible, just lift it up high with a smile.
Iwapo ulibeba Biblia yako, inue kwa tabasamu, kwa tabasamu, kwa tabasamu.
With a smile. With a smile. And declare, this is my Bible.
This is my Bible.
It is the Word of God. And I love it. It has changed my life. And this morning, willingly, I open up my heart. I open up my heart. I am ready to receive the word. I am ready for change. And my life will never, ever be the same again. In Jesus' mighty name. Put it down somewhere and give Jesus Christ a good, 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 good hand clap.
Iweke chini mahali, kisha mpatie Mungu sadaka ya makofi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Last Sunday, the Lord spoke to us powerfully
Jumapili iliyopita Bwana alinena nasi kwa nguvu
about the power of anointing.
kuhusu nguvu za upako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And you are anointed for this season.
Na wewe umetiwa mafuta kwa msimu huu.
I said you are anointed for this season.
Umetiwa mafuta kwa msimu huu, ya kwamba Roho wa Mungu yu juu yako,
The Spirit of God is upon you. You are anointed with power. The anointing breaks the yokes.
amekutakaza kwa nguvu, na upako unavunja nila.
Those things that had been difficult in 2025,
Hayo mambo ambayo yalikuwa magumu mwaka 2025,
by the power of anointing upon your life,
kwa nguvu za upako juu ya maisha yako sasa utayafanya kwa roho wa kufanishi na hata kwa kuingiliwa na ungu, kwa sababu umetiwa mafuta kwa msimu huu katika jina la Yesu Kristo.
now you will do them with the spirit of excellence, with divine intervention, because you are anointed for this season. In the name of Jesus Christ. We want to read the word from the book of Zechariah, chapter number 9.
Nataka tulisome neno katika kitabu cha Zekaria mlango wake 9, tutasoma mstari wa 12.
We read verse number 12. This is our word for the season.
Hili ni neno letu la msimu huu,
And this word is very rich.
na hili neno lina rutuba sana. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We have read it.
Tumelisoma
I think we read it during the Kesha.
na nadhania tulisoma wakati wa kesha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we have to read it again.
Na tutalisoma mara tena kwa sababu Bwana ananena kwetu kupitia neno lake.
Because the Lord speaks to us through His word. He makes it new every morning.
Analifanya kuwa mpya kila asubuhi, kwa sababu huruma zake ni mpya kila asubuhi.
Because His mercies are new every morning. And I pray for each one of us that every time you read the scripture,
Na namwambia kila mmoja wetu ya kwamba kila mara usomapo maandiko,
that you get a fresh illumination
ya kwamba utapata mwanga mpya.
in the name of Jesus Christ, so that we are not used to the word.
Bwana asifiwe. Ili usiwe na mazoea kwa neno.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We shall not become contemptuous of the word.
Ya kwamba hatutakuwa watu wa kuzoea neno. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. That we should read the word with an open heart, that it is the Father speaking to us.
Ya kwamba tunasoma neno kwa moyo ulio wazi, ya kwamba ni Baba anayenena kwetu, ni Baba anatunenea na anatuambia jambo kwa jina la Yesu Kristo.
It is the Father speaking to us, and He's telling us something in the name of Jesus Christ. So in Zechariah chapter number 9, verse number 12, the Bible talks to us.
Katika Zekaria mlango wa 9 mstari wake 12, Biblia inanena kwetu kuhusu
I want it in NKJV.
iwekwe katika hiyo tafsiri ya NKJV.
Praise the Lord. New King James Version. That return to the stronghold, you prisoners of hope. Even today I declare that I will restore double to you.
Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So our topic today
Kwa hivyo kichwa ama funzo letu siku ya leo ni kurudi.
is return.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's return.
Rudi ni maradufu.
It is double portion. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Return.
Rudi ni maradufu.
It is double portion. Return.
Rudi ni maradufu.
It is double portion.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Every time the Lord speaks, something happens.
Kila mara Bwana anaposema jambo hufanyika.
Something happens.
Jambo hufanyika.
And this morning, in the name of Jesus Christ, I release the spirit of return over this house.
Na asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo, naachilia roho wa kurudi katika kanisa hili.
I release the spirit of return over this house in the name of Jesus Christ, that it is double portion.
Naachilia roho wa kurudi katika kanisa hili katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba ni maradufu.
I release the spirit of return, that even the things that got lost in 2025,
Naachilia roho wa kurudi ya kwamba hata vitu vilivyopotea mwaka wa 2025 vitarudi katika maradufu.
they shall return in double portion. That which you lost last year, seeking medication,
Ulichokipoteza mwaka jana, ukitafuta kuwekwa wakfu, ukitafuta matibabu,
seeking medication, it shall return this year in the name of Jesus Christ, because it is double portion.
kitarudi mwaka huu katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ni maradufu, kwa sababu ni maradufu.
It is double portion. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we had explained why this was being said,
Tulielezea ni kwa nini haya yalisemwa,
that these children of Israel, they have been in Babylon for many years.
ya kwamba hawa wana wa Israeli wamekuwa katika Babeli kwa miaka mingi, sasa wamerudi katika taifa lao, lakini mioyo yao ingali na uzito.
Now they have come back to their nation, but their hearts are still heavy. And Lord is speaking through his servant Zechariah.
Na Bwana anena kupitia mtumishi wake Zekaria
And he's telling them, though you have returned to your nation,
na kuambia hata kama mmerudi katika taifa lenu, kunalo jambo moja mnahitaji kulifanya.
there is one more thing that you need to do. You need to return to the stronghold.
Yawapasa mrejee kwenye ngome.
You need to return to the stronghold.
Inawapasa mrejee ngome. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And this year, every prodigal son
Na mwaka huu kila mwana mpotevu anarudi nyumbani kwa jina la Yesu Kristo.
is coming back home in the name of Jesus Christ. Every backslider is being drawn by the Father's love in the name of Jesus Christ.
Kila aliyerudi nyuma anavutwa na upendo wa Baba katika jina la Yesu Kristo.
That that which was lost in 2025
Lakini kile ambacho kilipoteza mwaka 2025
is being restored sevenfold
kinaenda kurejeshwa mara saba katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
This is a divine command
Ya kwamba hii ni kauli ama ni amri ya kiungu ya kwamba rudini, ya kwamba rudini,
that return, that return. And it is pregnant with a promise
na imeweza kubeba mimba ya ahadi
that it is double.
ya kwamba ni maradufu, ya kwamba ni maradufu katika jina la Yesu Kristo.
It is double portion in the name of Jesus Christ. So God is promising that once we return, He shall meet us with double for our trouble in the name of Jesus Christ.
Kwa hivyo Mungu anaahidi ya kwamba tunaporudi atapatana nasi kwa ajili ya maradufu kwa shida zetu katika jina la Yesu Kristo.
I want you to lift up one of your hands and declare, I am returning to the stronghold.
Nataka kuinua mkono wako moja na utangaze, I am returning to the stronghold.
Declare with faith, I am returning to the stronghold.
Tangaze, I am returning to the stronghold in the name of Jesus.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus.
You remember the story that we have been going through.
Unakumbuka kisa ambacho tumekuwa tukipitia katika kitabu cha Luka?
In the book of Luke, we talk about the lost chapter.
Tuliongea kuhusu hatua ya upotevu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Luke chapter number 15.
Luka mlango wa 15 inaongea kuhusu mwana mpotevu, sarafu iliyopotea na kisha kondoo aliyepotea.
It talks about the lost son, the lost coin, and the lost sheep. But of importance is about the lost son.
Lakini cha muhimu zaidi ni kuhusu mwana mpotevu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What made him return?
Nini kilichomfanya arudi?
Because in that story, we see a return.
Kwa sababu katika kisa hicho tunaona kurudi.
In that story, we see a return.
Katika hicho hadithi hiyo tunaona kurudi.
He returned to his father.
Akamrudia baba yake.
He did not return because pigs started speaking.
Hakurudi kwa sababu nguruwe walianza kuongea. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He returned because he had gone far away.
Alirudi kwa sababu alikuwa ameenda mbali sana.
He had gone far away until he came to the end of himself.
Alikuwa ameenda mbali sana hata akafika mwisho wake mwenyewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And some of us here, we have gone far away.
Na baadhi ya wengine wetu hapa ya kwamba tumeenda mbali sana.
We have gone far away.
Tumeenda mbali sana kimawazo.
Mentally, there are things that cause us to think, and our mind travels far away, and we forget what the Lord has said.
Kuna mambo yanayofanya tufikirie na kisha mawazo yetu yanaenda mbali sana, na tunasahau kile ambacho Bwana amesema.
We forget what the Lord has said. We have traveled far away in our thinking, in our attitude, when we look at things the way they are, and we move too far away.
Tunasahau kile ambacho Bwana amesema. Tumesafiri mbali sana katika kufikiria kwetu, katika mtazamo wetu, tukitazama mambo yalivyo, na tunaenda mbali sana.
Our bodies are here, but our hearts are far away.
Miili yetu iko hapa, lakini mioyo yetu iko mbali.
We lift our hands in worship,
Tunainua mikono yetu kwa kuabudu, lakini mioyo yetu iko mbali sana.
but our hearts are far away. God is telling us to return.
Mungu anatuambia turudi.
God is telling us to return.
Mungu anatuambia turudi.
When you see things happen, what is the first thought that comes to your mind?
Wakati unaona mambo yakifanyika, ni jambo gani linaingia katika mawazo yako?
Do you go far away, or you return to the stronghold?
Je, unaenda mbali sana ama unarudi kwenye ngome?
Or return to the stronghold?
Ama unarudi kwenye ngome?
When you receive those news, when you receive that Information, what happens to you?
Unapopokea hizo habari, Ukipata hiyo habari, nini kinachofanyika kwako?
Do you move far away?
Je, unaenda mbali sana?
Do you start thinking too much?
Unaanza kufikiria sana ama unarudi kwenye ngome?
Or return to the stronghold? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This man, he came to the end of himself.
Mtu huyu alifika mwisho wake, akarudi, akamkusudia, akakusudia, akakusudia kurudi katika nyumba ya baba yake.
He returned. He purposed. He purposed. He purposed to return to his father's house. When you walk far away, you are mishandled.
Ukitembea mbali sana, unatumiwa vibaya, unatumiwa vibaya kwa sababu hawakujui, wao si baba yako, watakutumia vibaya.
You are mishandled because they don't know you. They are not your father. They will mishandle you. It's only your father that takes care of you as a son.
Kama wangejua baba yako ambaye anakushughulikia kama mwana, ukienda mbali ya kwamba shida kwa mawazo na hata kufikiria.
When you walk far away, the devil will frustrate you with thoughts, with thinkings. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But when you return to the stronghold, when you return to the Father, your mind is at peace because you know whom you believe in.
Lakini ukirejea kwenye ngome, ukirejea ukirudi kwa baba, ya kwamba mawazo yako yanakuwa na amani, maana unajua kile unachokiamini, unamjua ni nani unayemwamini katika jina la Yesu Kristo.
You know whom you believe in. In the name of Jesus Christ. So in Luke chapter number 15, we may not even read it, but we know the story of the prodigal son.
Kwa hivyo katika Luka mlango wa 15 huenda hata tusisome, lakini tuelewa kisa chake mwana mpotevu.
He started by asking the father, give me, give me.
Alianza kwa kumuuliza baba, nipe, nipe.
But we see when things changed,
Lakini tunaona wakati mambo yalibadilika,
he started reciting.
akaanza kuwaza, akaanza kufikiria, akaanza kutubu, nitainuka, nitaenda ninene na baba yangu.
He started reciting a confession. I will rise up. I will go and talk to my father that I have seen. He started reciting a confession.
Akaanza kukariri toba.
He was in shame and guilt.
Alikuwa katika aibu na hata hukumu, akawa ameenda mbali, akaanza kuelewa atakachomwambia baba.
And he started planning about what he will tell the father. But when he was going away, he was bold enough to look at his father and tell him, give me.
Lakini wakati wa kwenda mbali alikuwa na ujasiri kumtazama baba yake na kumwambia nipe.
But when he was coming back, he was coming and telling the father, this time not give me,
Lakini wakati wa kurudi alikuja na kumwambia baba, wakati mara hii siku nipe, lakini nifanye kama mtumishi wako mmoja, nifanye mimi, nifanye.
but make me, make me like one of your servants. Make me, make me.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. I declare today, as we return, the grace of God shall be sufficient for us.
Natangaza siku ya leo unaporudi ya kwamba neema ya Mungu itatutosha sisi.
This young man, he had rehearsed the guilt,
Huyu mtu mwana mdogo alikuwa amehisi kujukumika, lakini baba alijibu kwa neema.
but the father responded with grace. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He rehearsed the guilt.
Yeye alikalili hukumu,
He had rehearsed what words he will give to the father.
alikalili maneno ya kumpatia babaye, lakini alipomfikia babaye, baba hata hakutaka kusikiliza.
But when he reached to the father, the father did not want even to listen. He responded with grace. He responded with grace. And I declare to you today, as you return to the stronghold, may you find grace.
Alijibu kwa neema. Na nakutangazia siku ya leo ya kwamba unaporudi kwenye ngome upate neema, upate neema, upate neema katika jina la Yesu Kristo.
May you find grace. May you find grace in the name of Jesus Christ. He planned a confession.
Akapanga kutubu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He planned a confession that I will go to the Father and I will tell him I have sinned.
Alipanga ama kusudia kutubu ya kwamba nitaenda kwa baba na nitamwambia nimefanya dhambi.
He planned his confession. But when he came to the Father, the Father, he planned a celebration.
Akaandaa toba yake, lakini aliporudi kwa baba, baba akaandaa sherehe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May that be your portion this year. In the name of Jesus Christ.
Naomba iwe sehemu yako mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba Mungu atakufanya usherehekee maisha mwaka huu, ya kwamba Mungu atakufanya wewe usherehekee ushindi mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba Mungu ataandaa
That God shall cause you to celebrate life this year. That God shall cause you to celebrate victories this year. In the name of Jesus Christ. That God shall prepare celebrations for you of success, of promotion, in the name of Jesus Christ.
sherehe kwa ajili yako za ufanisi, za kuinuliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May this year be the best year that you shall celebrate as you returned.
Naomba mwaka huu uwe mwaka ulio bora zaidi, ya kwamba utasherehekea unaporudi.
And we see from the scriptures that this man returned.
Na tunaona kutoka kwa maandiko, huyu mtu alirudi,
He returned. And the father did not just accept him.
na baba hakumpokea tu,
He mobilized his economy.
hata aliweza kutumia rasilimali zake. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We see that he looked for the best robe.
Naona alitumia vazi lililo bora zaidi
And he looked for a ring to signify authority.
na akatafuta pete ili kuashiria mamlaka,
He put sandals to his feet.
akamvalisha viatu,
He killed the fattened calf.
akamchinja yule fahali mnono kabisa.
Praise the Lord. It is not just a restoration, but it was a restoration with promotion.
Bwana asifiwe. Haikuwa urejesho tu, ilikuwa ni urejesho na hali ya kuinuliwa.
And I pray for us today that as we return to the stronghold, may the Father's love overwhelm us.
Na naomba kila mmoja wetu leo ya kwamba unaporudi kwenye ngome, naomba upendo wa Bwana ukatushinde, tukaweze kupokea ujumbe na tuvishwe kwa ushindi,
May we receive divine acceptance. May we be clothed with victory. May we be clothed with favor.
ya kwamba tuvishwe Kibali na hata tuvishe kwa neema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
May we be Be clothed with grace in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. May we receive new authority
Na kwamba tupokee mamlaka mapya katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. May this be our portion this year.
Naomba hii iwe sehemu yetu mwaka huu, hii iwe sehemu yetu mwaka huu, kwa sababu Mungu ametangaza ya kwamba Mungu ametangaza hata leo Mungu ametangaza katika jina la Yesu Kristo.
This be our portion this year. Because the Lord has declared it. The Lord has declared it. Even today, the Lord has declared it. In the name of Jesus Christ. This year is your appointed year of double portion.
Mwaka huu ni mwaka wako teule wa maradufu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Promotion comes to you this year.
Ya kwamba kuinuliwa kwako kutakuja mwaka huu, kibali chaja kwako mwaka huu katika jina la Yesu Kristo.
Favor comes to you this year. In the name of Jesus Christ. We see the Father's guarantee.
Tunaona hakikisho la Baba, tunaona Baba akihakikisha ya kwamba Baba Mungu Baba wetu wa mbinguni anatudhamini.
The Father's guarantee. Our Heavenly Father is guaranteeing. He is guaranteeing. He says, return to the stronghold, you prisoners of hope.
Anasema rudini kwenye ngome, enye wafungwa wa tumaini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is a covenant.
Hili ni agano, na anasema nirudieni mimi.
And he says, return to me. In the book of Malachi, chapter number 3, verse number 7.
Katika Malaki 3, kitabu cha Malaki 3:7,
Malachi 3, verse number 7.
kitabu cha Malaki 3:7,
The word of the Lord says, from the days of your fathers you have gone away from my ordinances and have not kept them.
neno la Mungu lasema,
Return to me, and I will return to you, says the Lord of hosts.
tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord. This sound is changing rapidly.
Sauti inabadilika.
Praise the Lord. But in Malachi chapter number 3,
Lakini katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 7, Bwana anasema nirudieni mimi
verse number 7, the Lord is saying, return to me, and I will return to you.
nami nitawarudieni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God makes his move conditional upon your move.
Mungu anafanya kuondoka kwake kuwe na kauli kwa sababu ya kuondoka. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Once you move, he moves.
Unapoondoka yeye anaondoka, anasubiri na wakati wako ili na yeye afanye na hatua yake.
He is waiting for your turn so that he can make his turn. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When we return, it triggers heaven's response.
Tunaporudi inaweza kuchochea mbingu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. When you return, every return triggers heaven's response.
Unaporudi, kila kurudi kunachochea jibu la mbinguni.
That when we return, he will also return to us.
Kwamba tunaporudi pia yeye ataturudia.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Faith comes by hearing.
Imani huja kwa kusikia.
You know, the life of Christians, you need to remember that we are in warfare.
Unajua maisha ya Mkristo inatupasa kukumbuka ya kwamba tuko vitani,
When the Lord tells us to put on the full armor,
ya kwamba Bwana anapotuambia tuvae zana zote za vita ni tofauti sana kutokana na wakati angetuambia kuweka zana ama kuvaa zana.
it is very different from when he would have told us to put on pajamas. Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When God tells us to put on the full armor,
Wakati Mungu anatuambia tuvae zana zote za vita ni tofauti sana.
it's very different from when he would have told us to put on pajama.
Aha.
Praise the Lord.
Ni tofauti sana na wakati angetuambia tuvae vazi la kulala,
Because it is battlefield.
kwa sababu tuko vitani, tumo vitani, tumo katika uwanja wa vita, hatuko katika uwanja wa kucheza.
It is battlefield. We are in a battlefield. We are not in a playfield. It is a battleground.
Ni mahala pa vita, lakini si mahali pa kucheza.
It is not a playground. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are in a battleship, not a cruise ship.
Tuko katika meli ya vita, si mahali ya kusafiri, meli ya kusafiri. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So we need to be wary.
Kwa hivyo inatupasa tuwe watu wa kutambua.
We need to be cognizant.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Of the devil's schemes and devices.
Wa hila zake shetani, lakini tungali tu tutahubiri katika jina la Yesu Kristo.
But we shall still preach Jesus Christ. We shall still preach.
Tutaendelea tu kuhubiri.
We shall still preach in the name of Jesus Christ.
Amen. Katika jina la Yesu Kristo.
And
Na
I declare upon your life that as you return, that guarantee the Lord has put in the scriptures,
natangaza juu ya maisha yako ya kwamba unaporudi, hakikisho hilo Bwana ameweka kwenye maandiko ya kwamba nirudieni ninyi, nami nitawarudia ninyi, itafanyika katika jina la Yesu Kristo.
that return to me, and I will return to you. It shall happen in the name of Jesus Christ. That you are returned to the stronghold.
Ya kwamba unarudi kwenye
It shall trigger heavenly response in the name of Jesus Christ.
itaweza kuchochea jibu la mbinguni kwa jina la Yesu Kristo.
The prodigal son, when he returned, the father moved with speed.
Mwana mpotevu wakati aliporudi, ya kwamba baba aliondoka kwa kasi. Biblia inasema ya kwamba jambo la kwanza alilofanya, akawa anatazama kwenye upeo wake, na alipoona mwana
That the first thing he did, he was looking at the horizon. And when he saw the son, he stood up and ran towards him.
aliinuka na kumkimbilia.
It is the only imagery in the Bible where we see God running.
Ndio tu mfano ama mfano unao katika Biblia ambapo tunaona Mungu akikimbia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he's running towards us with his arms open wide.
Na anatukimbilia sisi kwa mikono yake wazi.
He says, "Come to me.
Anasema njooni kwangu, njooni kwangu, nitawapa pumziko.
Come to me. I will give you rest. Come to me and I will give you rest."
Njooni kwangu nami nitawapa pumziko.
So he says, "Return and I will return to you."
Kwa hivyo anasema rudini, nami nitawarudia.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
May your return cause heaven to be activated in your favor.
Naomba kurudi kwako kusababishe mbingu kuchochewa katika kibali, kwa ajili ya kibali, katika jina la Yesu Kristo.
In your favor. In the name of Jesus Christ. But why don't we return?
Lakini ni kwa nini tukose kurudi?
Why don't we return?
Ni kwa nini tunakosa kurudi?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What causes us not to return?
Ni nini kinachosababisha tusirudi? Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Tell your neighbor strongholds.
Ambia ndugu yako, jirani yako ngome.
Tell your neighbor strongholds.
Ambia jirani yako ngome.
Now in the Bible, we have two types of strongholds.
Katika Biblia tuna aina mbili za ngome.
We have good strongholds and we have evil strongholds.
Tuna ngome nzuri na tuna ngome ya uovu.
The evil strongholds block us from returning.
Nguvu ya muovu inatuzuia tusirudi.
They block us from returning.
Inatuzuia kutorudi.
They make us assume that feeding the pigs where we are hired
Zinatufanya kulisha nguruwe mahali tumeajiriwa ni mpango mwema wa Bwana kwetu.
is good God's plans for us. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But we refuse that today.
Lakini tunakataa hayo leo, ya kwamba tutakuwa watumwa,
We shall not be slaves. I said we shall not be under taskmasters.
na kwamba hatutakuwa chini ya utawala wa Bwana.
This year you are not behaving as slaves. In the name of Jesus Christ.
Hatutakuwa na tabia ya watumwa katika jina la Yesu Kristo.
We refuse every stronghold that blocks our mind on status quo, on thinking that we arrived,
Tunakataa kila ngome ambayo inazuia mawazo yetu katika hali ya kutoshana, ama kudhania kwamba tumefika, na kwamba hatuwezi omba zaidi, tumeomba ya kutosha.
that we cannot pray more, that we have prayed enough. We refuse that. Any form of stronghold that elevates itself above the knowledge of God, we sit in Jesus' name.
Tunakataa hayo. Kila aina ya ngome ambayo inajiinua yenyewe juu ya maarifa ya Mungu, kuanguka katika jina la Yesu.
In 2 Corinthians chapter number 10.
Katika Wakorintho wa pili 10, Wakorintho wa pili 10,
2 Corinthians chapter number 10. We read verse number 4 and 5.
tutasoma mstari wa 4 na 5, na tutagundua
And we will discover sometimes the enemy builds,
wakati mwingine adui wanajenga,
he builds fortress in our mind.
anajenga ngome katika mawazo yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Fortresses in our minds.
Anajenga ngome katika mawazo yetu, kwa sababu hizi ngome
Because strongholds oppose strongholds.
zinapingana na ngome.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But we shall come back.
Lakini tutarudi, tutaweza kurudi.
We shall return. So in 2 Corinthians chapter number 10, from verse number 4, the Bible tells us that for the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God for pulling down strongholds.
Hivyo katika Wakorintho wa pili mlango wa 10 kuanzia mstari wa 4, Biblia inatuambia
Verse number 5, casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ.
5, tusome kwa Kiswahili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, mbali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Praise the Lord.
Anasifiwe.
Strongholds.
Ngome, ngome.
Strongholds. The Bible starts by saying that our weapons of warfare, our weapons of warfare are not carnal.
Biblia inaanza kwa kusema ya kwamba silaha zetu za vita, silaha za vita zetu si za mwili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That means we have weapons.
Hii inamaanisha tuna silaha, tunazo silaha.
We have weapons. We are at war.
Tuko vitani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are at war.
Tuko vitani.
But our weapons of warfare are not carnal.
Lakini silaha zetu za vita si za mwili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I want you to note that we are at war.
Na nataka ugundue ya kwamba tuko vitani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So there is our warfare.
Kwa hivyo kuna vita zetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Our warfare.
Wale tunapigana nao.
Our warfare.
Aha. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
It is our warfare because we are at war.
Ni vita vyetu, kwa sababu tumo vitani, maana tumo vitani, tuko vitani,
We are at war. We are at war. And the weapons of our warfare are not carnal.
na silaha za vita zetu si za mwili, si za mwili, kwa jina la Yesu Kristo.
They are not carnal. In the name of Jesus Christ. But mighty in God for pulling down strongholds.
Lakini mbali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Every time the enemy is attacking us, he builds fortresses in our minds.
Kila mara adui anatupiga, anaweka kuta katika mawazo yetu, analeta majadiliano katika mawazo yetu.
He brings arguments in our minds. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Maybe even by now, somebody may have had a whisper.
Hata kwa sasa pengine mtu amesikia sauti,
God is telling you to return.
Mungu anakuambia urudi.
Kwani had you left? Praise the Lord.
Kwani ulikuwa umeondoka?
Because stronghold, it's a warfare.
Kwa sababu ngome ni hivyo vitani, tumo katika vita, na kuna hili jambo la kufikiria katika mstari wa 5, kuna hali ya kufikiria na ama mambo ya kujibizana.
We are at war. And there is imaginations. In verse number 5, there is imaginations and there are arguments. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Arguments about the word of God.
Kuna kujibizana kuhusu neno la Mungu.
The Lord has spoken, but we are still arguing with the word.
Mungu ameongea, lakini tungali tunabishana na neno.
He's telling us to return.
Anatuomba turudi, sijaacha uwepo wake.
I have never left his presence. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Pulling down arguments, anything that exalts itself against the knowledge of God.
Kuangusha chini majibizano, chochote kinachojiinua juu ya maarifa ama elimu ya Mungu.
All of us know that our God is all-knowing.
Sisi sote tunajua ya kwamba Mungu wetu anajua yote.
He is all-knowing.
Yeye ni Mungu ajuaye yote.
He is omniscience.
Yeye anayefahamu yote. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So when he says return, he is all-knowing.
Arudi, yeye anayafahamu yote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He is all-knowing.
Yeye anajua katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. I want you to lift up your hand and declare, my Father, my God, I shall hear the word.
Nataka uinue mkono wako. My God.
I shall hear the word, and it shall change my life. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Praise the Lord. So there are those strongholds of bitterness,
Kwa hivyo kuna hizo ngome za uchungu wa moyo,
of addiction.
Amen.
Are this working? Yes. Bwana asifiwe. So there are strongholds
Amen. Kunazo ngome
of bitterness,
za kuwa na uchungu wa moyo.
strongholds of unbelief.
Kunazo ngome za kutoamini.
You remember our first parent in the Bible
Unakumbuka mzazi wetu wa kwanza katika Biblia na jinsi ambavyo Ibilisi alikuja na akaanza kuwauliza, je, Mungu alisema?
and how the devil came and started asking them, had God said? Had God said?
Je, Mungu alikuwa amesema?
Had God said?
Je, Mungu alikuwa amesema?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He is sowing seeds of unbelief.
Kwa hivyo anapanda mbegu ya kutoamini.
Strongholds causes us not to return to the stronghold.
Ngome zinatufanya tusirejee ngome.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Evil strongholds.
Ngome ovu, ngome za kidini,
Strongholds of religious pride, that you are equal or you have been elevated, that you are beyond where what God is saying.
ya kwamba wewe ni sawa ama umeinuliwa, ya kwamba wewe ni zaidi ya kile ambacho Mungu anasema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
These are prisons in mind that make us prisoners without hope.
Ya kwamba hawa ni wafungwa katika mawazo ambayo inafanya sisi kuwa wafungwa wasiokuwa na tumaini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are pulling them down.
Kwa hivyo tunaziangusha chini, tunaziangusha chini leo katika jina la Yesu Kristo.
We are pulling them down today in the name of Jesus Christ. That there is no evil stronghold that shall speak to us, that shall block us from hearing and doing in accordance with the word of God.
Lakini hakuna ngome ya mwovu ambayo itanena kwetu, ambayo itatuzuia kutosikia na kufanya kulingana na mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba tuna silaha ya kiungu na ina uwezo kupitia Mungu
In the name of Jesus Christ. We have divine weapon, and it is mighty through God for pulling down strongholds.
ya kuangusha chini ngome, ya kuangusha chini ngome katika jina la Yesu Kristo.
Pulling down strongholds in the name of Jesus Christ. We shall not negotiate with demonic forces
Hatutajadiliana na mapepo katika jina la Yesu Kristo, lakini tutayaangamiza, tutayaangamiza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. But we shall demolish them. We shall demolish them in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. So why we don't return?
Je, ni kwa nini tunakosa kurudi?
When God says return to the stronghold,
Wakati Mungu anasema rudini kwenye ngome.
sometimes it's because of the evil strongholds.
Wakati mwingine ni kwa sababu ya ngome za mwovu, kule kujadiliana, kutoamini, hata uchungu wa moyo, ya kwamba mioyo yetu haimo tayari,
Those arguments, those unbeliefs, bitterness. Our hearts are not ready. And we are still arguing with the word of God.
na tungali tunabishana na neno la Mungu, tungali tunajadiliana na neno la Mungu.
We are still arguing with the word of God. And from today, we pull down all those strongholds.
Na kuanzia leo tunaangusha hizo ngome zote, tunaangusha hizo ngome zote katika jina la Yesu Kristo.
We pull down all those strongholds in the name of Jesus Christ. We bring them down in the name of Jesus Christ.
Tunazileta chini katika jina la Yesu Kristo.
We cast down every argument that has been in our mind against the word of God.
Tunaharibu kila bishano ambayo imekuwa katika mawazo yetu dhidi ya neno la Mungu.
Anything that exalted itself higher above the word that God has spoken to us,
Chochote kilichojiinua zaidi juu ya neno ambalo Mungu ametunenea, tunaliangusha chini leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
we pull it down today in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. And then we return to the divine stronghold.
Na kisha tunarudi kwenye ngome ya kiungu.
I said that there are two strongholds.
Nimelisema ya kwamba kuna ngome aina mbili, ngome ya muovu na ngome ya Mungu.
The evil stronghold and the divine stronghold. Now, the divine stronghold, that is where God is calling us.
Na ngome ya Mungu, hapo ndipo Mungu anatuita.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When the enemy is offering a false stronghold that imprisons us, God proclaims himself as our true stronghold
Wakati adui anatoa ya kwamba ngome ya uongo ambayo inatutia jela sisi, Mungu anajitangaza mwenyewe kama ngome yetu ya kweli kwa jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. And I came to remind you that God is not just a stronghold.
Na nimeja kuwakumbusha ya kwamba Mungu si ngome peke yake.
He is the stronghold.
Aha, yeye ndiye ngome.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He is the stronghold.
Yeye ndiye ngome.
He is our fortress.
Yeye ni mahala pa usalama wetu.
In Psalms 18 verse number 2.
Katika Zaburi 18 mstari wa pili.
Psalms 18 verse number 2.
Mstari wa pili.
The Bible tells us that the Lord is my rock and my fortress and my deliverer.
Biblia inatuambia kwamba Yesu ni mwamba wangu, Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu,
My God, my strength, in whom I will trust,
kwake nitaweza kuamini,
my shield and the horn of my salvation.
ngao yangu na pembe ya wokovu wangu.
And the last one says what? Let's read together. My what? My stronghold.
Ngome na ngome yangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Say stronghold.
Sema ngome yangu.
Say stronghold.
Sema ngome yangu.
Declare that my God is my stronghold.
Tangaza
My God is my stronghold.
my God
In the name of Jesus Christ. So this is a divine stronghold.
Kwa hivyo hii ndiyo ngome ya kiungu.
This is the divine stronghold.
Hii ndiyo ngome ya kiungu.
And the psalmist here is saying that the Lord is my rock.
Na mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba Yesu ni jabali langu.
The Lord is my rock.
Ya kwamba Yesu ni jabali langu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And you know one thing about the rocks, that they are well established.
Unajua jambo moja kuhusu jabali, ya kwamba yamethibitishwa vyema, yamethibitishwa katika msingi imara.
They are firm foundations. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When they want to build, they always desire that if a building is going to so many floors,
Wakati wanataka kujenga, wakati wote wanatamani iwapo jengo litaenda ghorofa nyingi sana juu,
then the foundation must be on a firm ground.
kisha msingi wake lazima uwe kwenye msingi ulio thabiti.
They have to excavate and excavate
Wanachimbua na kuchimbua
until they put a firm foundation.
hadi kiasi wanaweza kufikia msingi bora.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And how much more that the Lord is our rock.
Na itakuwaje zaidi ya kwamba Bwana ni jiwe ama jabali letu, ya kwamba Yesu ni boma letu.
The Lord is our fortress. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And in Psalms 41, Psalmist says that he waited patiently for the Lord, and the Lord heard him.
Na katika Zaburi 41,
Praise the Lord.
Katika Zaburi 41,
I don't even know. Pressing.
okay, ni katika Zaburi 41,
In Psalms 41, that I waited patiently for the Lord, and the Lord heard me.
nilimsubiri Bwana kwa subira, na Bwana akanisikia, na Bwana akanisikia, akanitoa nje kutoka udongo matope, akaweka miguu yangu kwenye mwamba na akainua miguu yangu juu ya jabali.
And the Lord heard me. He put me out of the mire of mud and set my feet upon a rock. And set up my feet upon a rock. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And not only that, that he put a new song
Na si hayo tu, ya kwamba akaweka wimbo mpya katika kinywa changu, wimbo wa sifa na kufurahia.
in my mouth, a song of praise and rejoicing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us return to this stronghold.
Wacheni turudi katika ngome hii.
Let us return to this stronghold in the name of Jesus Christ.
Wacheni turudi katika hii ngome katika jina la Yesu Kristo.
In Psalms 94,
Katika Zaburi 94 mstari wa 22, mwandishi wa Zaburi anasema, lakini Bwana amekuwa ngome kwangu.
verse number 22, the psalmist says, but the Lord has been my defense. The Lord has been my and my God, the rock of my refuge.
Bwana Amekuwa ngome kwangu na Mungu wangu, mwamba wa kimbilio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As we return to the stronghold, we are returning to the Lord, who is our defense.
Unaporudi kwenye ngome, tunarudi kwa Bwana ambaye yeye ni amekuwa ngome kwetu, ya kwamba wale wanaotuinukia katika miaka iliyotangulia, mara hii tunaporudi, ya kwamba Bwana ni ngome yetu, ngao yetu.
Those that were arising against you in the previous years, this time once we return, the Lord is our defense. The Lord will fight for you.
Bwana atatupigania, Bwana atakupigania katika jina la Yesu Kristo.
The Lord will fight for you in the name of Jesus Christ. They thought that you are defenseless because you don't have money.
Walifikiria kwamba hauna kinga kwa sababu hauna pesa.
They thought you are defenseless because your parents are far away.
Walidhania kwamba wewe hauna kinga kwa sababu wazazi wako wako mbali sana.
But today I came to remind you that the Lord is your defense.
Lakini leo naja kukumbusha ya kwamba Bwana ndiye ngome yako, ya kwamba Bwana ndiye ngome yako katika mwaka 2026 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
The Lord is your defense in 2026. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. He is the stronghold.
Yeye ndiye ngome, anasema rudini katika ngome.
He says, return to the stronghold. There is a verse in Nahum.
Nayo mstari katika kitabu cha Nahumu, Nahumu 1, Nahumu 1:7.
Nahum chapter number 1, verse number 7. This Nahum chapter number 1,
Katika kitabu cha Nahumu 1:7 mstari wa 7,
verse number 7. The Bible tells us that the Lord is good.
Biblia inatuambia kwamba Bwana ni mwema, ya kwamba Bwana ni mwema na yeye ni ngome katika siku za shida, ya kwamba yeye ni ngome siku za shida,
That the Lord is good. And he is a stronghold in the day of trouble. He is a stronghold in the day of trouble. He knows those who trust in him.
anawafahamu wanaomwamini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is the stronghold that where the Lord is telling us to return to.
Huyu ndiye ngome ambako Bwana anatuambia turudi.
The Lord is good.
Mungu ni mwema, yeye ni mwema.
He is good. May the Lord be good to you even in 2026.
Naomba Bwana awe mwema kwako hata mwaka 2026 katika jina la Yesu Kristo, kwamba yeye ni ngome
In the name of Jesus Christ. He is a stronghold in the day of trouble.
siku za shida.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He is a stronghold in the day of trouble.
Yeye ni ngome siku za shida, na anajua wale wanaomwamini.
And he knows those who trust in him. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I pray this year, may the Lord know you.
Na naomba mwaka huu Bwana akujue.
I say, may the Lord know you.
Naomba Bwana akujue, maana ukimwamini wewe utamwamini, atajua wale wanaomwamini yeye, atajua
Because you trust in him. You will trust in him. He will know those who trust in him. He will know those who have returned to the stronghold because they trust in him.
wale ambao wamerudi kwenye ngome, maana wanamwamini, wanamwamini, wanarudi kwenye ngome, maana wanajua mahali pale, mahali pale kuna usalama, mahali pale kuna ulinzi, mahali hapo watapata usalama hata wakati wa shida.
They trust in him. They return to the stronghold because they know that in that place, that's where there is safety. That's where there is defense. That is where they shall find refuge, even in the days of trouble. May the Lord be good to you this year.
Na Bwana awe mwema kwako mwaka huu.
May the Lord be the stronghold for you every day of this year.
Naomba Bwana awe ngome yako mwaka huu, kila siku ya mwaka huu.
And we program 2026 and we declare upon 2026 that there shall be no days of trouble.
Anaporatibisha mwaka 2026 na kutangazia mwaka 2026, hakutakuwa na shida za shida, hakutakuwa na siku za shida katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba ngome ya kiungu, ngome ya Mungu, katika jina la Yesu Kristo.
There shall be no days of trouble in your life. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. The divine stronghold. The divine stronghold. In the name of Jesus Christ. I decree that you are running this year into an unshakable fortress
Natangaza ya kwamba unatembea mwaka huu katika ngome isiyotingizika, katika uwepo wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
in God's presence. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. The places of return.
Mahala pa kurudi ni wapi?
Where must we come back?
Lazima turudi.
Where must we come back?
Ni wapi ni lazima turudi?
Zechariah says, return to the stronghold.
Zakaria anasema rudi kwenye ngome.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This implies that we have left somewhere.
Maanisha kwamba tumeondoka mahali.
That means that me and you, we have left somewhere.
Hii inamaanisha mimi na wewe tumeondoka mahali, tumeona kitu,
We have left something. Praise the Lord. We have left something.
ya kwamba tumeacha kitu,
We have deserted our posts.
ya kwamba tumeondoka mahala petu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord, when he tells us to return, he's not doing guesswork.
Wakati Bwana anatuambia turudi, yeye habahatishi, yeye anajua yote,
He is all-knowing. He knows that we have left.
anajua tumeondoka, anajua tumeenda, na sasa anatuita turudi, anatuita turudi, na anasema rudini kwenye ngome.
He knows that we have left. And now he's calling us to return. He's calling us to return. And he says, return to the stronghold. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have left our spiritual postures.
Tumeacha msimamo wetu wa kiroho, na anatuambia turudi.
And he tells us to return. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I give you four things that we must return to, to the stronghold.
Niwape mambo manne ambayo lazima turudi kwake ili kurudi katika ngome, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. The first thing, we must return to worship.
Jambo la kwanza, lazima turudi katika kuabudu.
We must return to worship.
Lazima turudi kwenye ngome ya kuabudu.
Our heart posture must be worshiping the Lord.
Ya kwamba mioyo yetu lazima iwe ikiabudu Mungu, si pesa, si nafasi zetu, si mali ambayo Mungu ametupa.
Not money, not our positions, not the properties that God has given us. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But to worship Him alone.
Lakini kumwabudu yeye peke yake, kumwabudu yeye peke yake.
To worship Him alone. We must return to worship.
Lazima turudi katika ngome ya kuabudu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We must return to give Him the very best.
Lazima turudi kumpa kilicho bora zaidi, kumpa kilicho bora zaidi.
To give Him the very best. We must return to give Him fire-filled worship.
Lazima turudi kumpatia kuabudu kuliko jaa moto.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Worship that costs us something.
Ya kwamba kuabudu kunako tugharimu kitu, si kuabudu ambao tunampa tu kwa sababu hatuna kingine cha kufanya, lakini kuabudu ambako kulikusudiwa na kuabudu ambako ni kumeza kumaanisha.
Not a worship that we are giving Him because we have nothing else to do, but worship that is deliberate and worship that is intentional. We must return to worship.
Lazima turudi katika kuabudu, lazima turudi katika kuabudu Mungu aliye wa kweli.
We must return to worship the only true God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In the Bible, and those of us that came for Kesha,
Katika Biblia na wale ambao waliingia kesha,
we had a moment of prayers, and we had almost 2 hours of praying through scriptures.
tulikuwa na nafasi ya maombi na tulikuwa na saa 2 za kuomba kupitia maandiko.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And it is deliberate.
Na tulifanya kwa kumaanisha, na omhimiza kila mmoja wetu
And I encourage any one of us that did not attend our midnight prayers during Kesha,
ambaye hakuhudhuria maombi yetu siku ya mkesho,
that you look for them, listen to the teachings, and pray.
watafute, sikiliza mafunzo hayo na uombe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I know some of us have good internet
Najua wengine wana mtandao mzuri ama internet nzuri na zile TV za Go, uweze kuandika pale
and Google TV. Just type in there, Deliverance Church Umoja Lanet.
kanisa ama Deliverance Church Umoja Lanet, utaona
You will see all the sermons that we have been able to record.
jumbe zote ambazo tumeweza kwa kunasa.
And of importance, I invite you to go through the sermons of 31st December.
Na cha muhimu, na waalika kupitia mafunzo ya siku hiyo ya tarehe 31. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Because it is important.
Kwa sababu ni muhimu.
The Lord spoke to us and we cannot ignore it.
Mungu alitunenea na hatuwezi puuza.
But in that service, we discovered from the scriptures that the very first family
Lakini katika ibada hiyo tuligundua kutoka kwa maandiko ya kwamba familia ya kwanza katika Biblia, ya kwamba kwa mabishano ya kwanza ama hali ya kutokubaliana ya kwanza, vita ya kwanza ya familia ilikuwa ni kuhusu kuabudu, ilihusiana na kuabudu.
in the Bible, the first conflict, the first family battle was about worship. It was about worship. We must return.
Lazima turudi, lazima turudi, lazima turudi katika kuabudu.
We must return. We must return to worship. We know about those two brothers.
Tunajua hao ndugu wawili, mmoja aliitwa Kaini, mwingine akaitwa Abeli.
One of them was called Cain. The other one was called Abel. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They brought sacrifices to worship their God.
Wakaleta dhabihu ili kumwabudu Mungu wao, na mmoja ilikubalika.
And one was accepted. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why was that?
Ni kwa nini hiyo?
It was a heart posture.
Kwa sababu ya hali ya moyo wake.
Praise the Lord. The issue of worship is so important in scriptures.
Bwana asifiwe. Hali ya kuabudu ni muhimu sana katika maandiko, na Mungu anaidhamini sana,
And God values it so much that since the days of Garden of Eden,
ya kwamba tangu nyakati za shamba la Edeni, Bwana asifiwe, akaja tena kuongea kwa hawa ndugu wawili, hata kwa yule mmoja ambaye hakuwa na furaha kwa sababu hakukubalika na dhabihu yake haikukubalika, lakini Mungu akaja kunena naye, iwapo utafanya yaliyo haki, ukitenda yaliyo haki, je, hautakubalika?
praise the Lord, he came back to speak to these two brothers, especially the one who was not happy because he was not accepted and his sacrifice was not accepted. That God came to speak to him that if you do what is right, if you do what is right, won't you be accepted? As we return to the stronghold, we must return with worship.
Ya kwamba tunaporudi kwenye ngome lazima turudi kwa kuabudu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We must return with worship.
Lazima turudi kwa kuabudu.
Praise the Lord. This is God speaking to him.
Bwana asifiwe. Huyu ni Mungu anayemnenea, ni Mungu anayemnenea
God speaking to him in a matter that revolves around worship.
kwa jambo linalohusiana na kuabudu.
I pray that in the name of Jesus Christ, that this year, God will look and find true worshipers here that will worship him in spirit and truth.
Naomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba mwaka huu Mungu atatafuta na wapate waabudu wa kweli watakao mwabudu kwa kweli na roho, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. True worshipers at Deliverance Church Umoja Lanet that will worship him in spirit and truth.
Waabudu wa kweli na hakika kanisa la ukombozi, ya kwamba sisi tutamwabudu katika roho na kweli.
There will be no mix-up this year.
Hakutakuwa na mambo ya kuchanganya mwaka huu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Because we have returned to the stronghold.
Maana tumerudi kwenye ngome, tumerudi kwenye ngome katika jina la Yesu, ya kwamba hatutachanganya, hatutachanganya, kwamba tunasikia neno na tunasikia kutoka kwa mchawi, tunasikia kutoka kwa Mungu na tunahia kutoka kwa wabashiri.
We have returned to the stronghold. In Jesus' name. That we shall not mix up. We shall not mix up. That we hear the word and we hear from a sorcerer. We hear from God and we hear from diviners. That will not happen here.
Hayo hatafanyika hapa katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba hamna yeyote hapa Ataenda kuomba ushauri wale wachawi na wabashiri katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. That none of us here shall go to Consult witches and sorcerers in the name of Jesus Christ. We are returning true worship.
Tunarudi katika kuabudu kwa kweli, kuabudu wa kweli katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
True worship in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Worship that costs us something.
Kuabudu ambako kuna tugharimu kitu ama jambo.
Worship that honors God as sovereign God.
Kuabudu kunako mheshimisha Mungu kama Mungu wa pekee.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You remember in Hebrews, in Hebrews, there is a hall of faith.
Unakumbuka katika Waibrania ya kwamba kuna ile imani kamili,
And the whole of Hebrews chapter number 11 talks about faith.
na Waibrania 11 yaongea kuhusu imani, inaongea kuhusu imani, inaongea kuhusu imani.
Talks about faith. Talks about faith. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It starts with now.
Naanza kwa sasa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because faith is current.
Maana imani ni wakati huu.
It says now faith is.
Nasema kwamba
Praise the Lord. It is not now faith was,
si ya kwamba imani ilikuwa, lakini imani ni,
but faith is. And it is the substance of things hoped for.
na ni jambo la mambo yanayotarajiwa.
When God calls us prisoners of hope,
Wakati Mungu anatuita mateka wa tumaini,
it is because hope gives faith substance.
ni kwa sababu imani tumaini hupa imani kitu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And it says hoped for and the evidence of things not seen.
Na inasema tunatarajia ishara ya mambo ambayo hayaonekani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now in verse number, I think verse number 7, you discover that.
Katika mstari wa 7 unagundua ya kwamba,
Go verse number 6.
turudi katika mstari wa 6
And verse number 5,
na mstari pia wa 5.
verse number 4. Praise the Lord. Yeah, that is what I want.
Aha, mstari wa 4, hapo ndipo tulipo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, in that hall of faith,
Katika hiyo imani kamili,
the first name to be mentioned
jambo la kwanza kutajwa
is not Noah, is not Abraham.
si Nuhu, si Abrahamu.
He's the father of faith, but he's not the first one to be mentioned.
Yeye ndiye baba wa imani, lakini si wa kwanza kutajwa.
There is divine order,
Kuna mpangilio wa kiungu na inaanzia kwa Habili.
and it starts with Abel. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It starts with Abel because he offered a sacrifice that was more excellent.
Inaanza kwa Habili kwa sababu alitoa dhabihu ambayo ilikuwa kamili.
Praise the Lord. It was more excellent.
Bwana asifiwe. Ilikuwa ya kufana sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Return to worship.
Rudi katika kuabudu.
Return to worship.
Rudi katika kuabudu.
So he offered to God.
Kwa hivyo akamtolea Mungu.
Praise the Lord. And he obtained witness.
Bwana asifiwe. Na akaweza kuwa na ushahidi.
And God testified of his gifts.
Mungu akaweza kutoa ushahidi kwa ajili ya zawadi zake.
God testified of his gifts.
Mungu akatoa ushahidi kuhusu zawadi zake.
Praise the Lord. We must return to the stronghold with true worship.
Bwana asifiwe. Lazima turudi katika ngome, katika kuabudu kwa kweli, katika kuabudu kwa kweli.
With true worship. We are worshiping the Lord with everything that we have.
Tunamwabudu Mungu kwa kila kitu tulicho nacho, kwa mali zetu, kwa sifa, kwa ibada, kwa wakati, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
With our substance, with praise, with worship, with our time, in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Number two, we must return to prayer.
Jambo la pili, lazima turudi katika maombi.
We must return to prayer.
Lazima turudi kwenye ngome ya maombi.
We have to pray.
Lazima tuombe, lazima tuombe, lazima tuombe.
We have to pray. We have to pray. Jesus said that men ought to pray and not to give up.
Yesu alisema yawapasa mtu kuomba ila wasichoke.
It is possible to give up.
Inawezekana kuweza kuchoka.
In Luke chapter number 18, I think verse number 1.
Katika Luka 18 mstari wa kwanza nafikiria pale.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That men always ought to pray
Inawapasa watu kuomba kila wakati ila wasizinye.
and not to give up. Praise the Lord. It's very easy to lose heart.
Bwana asifiwe. Inawezekana kuzimia.
It is possible to lose heart.
Inawezekana kuzimia.
It is very easy to fail to pray and to send others to pray for you.
Inawezekana ukose kuomba na utume wengine wa kuombea.
But this year, in the name of Jesus Christ, we declare today that we are returning to have a communion with the Father, to speak to the Father, to speak to the Father.
Lakini mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo, tunatangaza leo ya kwamba tunarudi na kuwa na mawasiliano na Baba, kusema na Bwana, kuongea na Baba.
At that stronghold, we are speaking to the Father.
Katika hiyo ngome tunanena na Baba yetu, tunawasiliana na Baba yetu.
We are communicating with the Father. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We shall not lose heart. We shall not give up.
Hatutazimia, hatutazimia,
We shall not say that we have prayed too much.
hatutasema kwamba tumeomba sana.
We shall pray and pray and pray and pray again.
Tutaomba na kuomba na kuomba na kuomba mara tena.
In the book of James, we learned from James 5:17.
Katika kitabu cha Yakobo tunasoma katika Yakobo 5:17, Omba tena ya kwamba aliomba tena, ya kwamba aliomba tena, ya kwamba Eliya alikuwa mtu kama sisi na aliomba isinyeshe, kisha akaomba mara tena.
Pray again. That he prayed again. He prayed again. That Elijah was a man just like us. And he prayed that it should not rain. And then he prayed again. Praise the Lord. Let us pray again.
Bwana asifiwe. Wacha tuombe mara tena, wacha tuombe mara tena.
Let us pray again. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us pray earnestly.
Wacha tuombe kwa kumaanisha, tuombe kabisa na tunene na Baba yetu na tuongee na Baba yetu.
Let us pray earnestly and speak to the Father. And speak to the Father. Some of us, we have substituted heavenly communion with earthly communication.
Baadhi ya wetu, wengine wetu tumeweza kubadilisha mawasiliano ya mbinguni na majibizano ya kidunia.
We can spend 1 hour speaking with a friend of nothing of importance.
Tunaweza tumia saa moja tukiongea na rafiki wa jambo lolote ambalo halina maana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But we have traded it.
Lakini tumelifanyisha kazi, hatuwezi tenga saa moja.
We cannot even spare 1 hour. Jesus, one day with his disciples,
Wakati mmoja Yesu pamoja na wanafunzi wake akawatazama,
he looked at them and said, couldn't you even pray with me for 1 hour?
akawauliza, hata mngeweza kusali kwa saa moja, kwa saa moja, saa moja,
1 hour. 1 hour. And I had taught you how to pray.
na niwafundisha namna ya kuomba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I pray we return to the place of prevailing prayer.
Naomba turudi mahala pa maombi yanayofanikiwa.
That is our stronghold.
Hiyo ndiyo ngome yetu, hiyo ndiyo ngome yetu.
That's our stronghold. Prayers.
Maombi, lazima tuombe, lazima tuongee na Baba yetu kila mara tunapoomba, tusiogope.
We have to pray. We have to speak to the Father. Every time we pray, we fear not. Every time we fear, we have not prayed.
Kila mara tunaogopa, hatujaomba.
That's when we start running.
Hapo ndipo tunaanza kupotea.
Oh God, remember me.
Bwana nikumbuke.
Praise the Lord. Sometimes we become so fearful than prayerful.
Wakati mwingine tunakuwa na uoga mwingi kuliko kuomba.
I pray from this year that we shall be more prayerful than fearful.
Naomba kuanzia mwaka huu utakuwa mwombaji zaidi kuliko kuwa mtu wa uoga.
We shall be more prayerful.
Utakuwa mwombaji zaidi, utakuwa na wakati wako wa kunena na Baba katika jina la Yesu Kristo.
We shall have your time to speak to the Father in the name of Jesus Christ. It doesn't matter what time. You choose your best of time.
Haijalishi ni wakati gani, we chagua wakati wako bora zaidi, uwe ni wakati usiku wa manane ama ni mchana.
Whether it is midnight or day, the Lord hears and answers.
Mungu anasikia na anajibu.
The Lord hears and answers.
Mungu anasikia na anajibu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. You choose your time where you are undisturbed and you have your moment with the Father and return to the stronghold in the name of Jesus Christ.
We chagua wakati wako, mahala ambapo hautaabishwi na una wakati wako na Baba, na kisha urudi kwenye ngome katika jina la Yesu Kristo.
If you kneel before God, you can stand before any man
Ukipiga magoti mbele za Bwana utaweza kusimama mbele ya mtu yeyote katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. Prayer
Maombi
is the battlefield
ndio uwanja wa vita,
where victory is seized.
mahala ambapo ushindi unafika mwisho.
Prayer is not preparation for battle.
Maombi si maandalizi ya vita, ni uwanja wa vita, ni uwanja wa vita, na lazima turudi kwa ngome.
It is the battlefield. It is the battlefield. And we must return to that stronghold. Those that missed our service, we said that stronghold is not a hideout.
Wale ambao walikosa ibada yetu, tulisema ngome si mahala pa kujificha, si mahala pa kuficha, ni mahala pako pa uwezo mkuu.
It's not a hideout. It is your strong area. And you remember, during elections, some of our politicians, as the tallying is happening, they start bragging, my stronghold votes have not come in.
Na unakumbuka wakati wa uchaguzi, baadhi ya wanasiasa wetu wakati kura zinahesabiwa wanaanza kulinga, kura zangu za ngome langu hazijaingia, mla zikiingia zitabadilisha na nitakuwa mshindi.
Once they come in, it will tilt and I'll become the winner. They are happy about their stronghold that it has not come in.
Wanafurahia ngome zao ya kwamba haijaingia, hata wanaficha
They even hide so that they first see the opponent.
ili kwanza waone mpinzani wao.
Praise the Lord. We have a stronghold.
Bwana asifiwe.
We have a stronghold in Jesus.
Tunayo ngome, tunayo ngome katika Yesu, tunayo ngome katika Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo.
We have a stronghold in our Father. In the name of Jesus. We have to return to prayers on the stronghold.
Lazima turudi katika maombi, mahala pa ngome.
We have to return, number 3,
Lazima turudi tatu katika kutoa dhabihu.
to sacrifice. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have to return to sacrifice.
Lazima turudi katika dhabihu.
For every altar,
Kila
madhabahu, there is a priest and there is a sacrifice.
madhabahu kuna kuhani na kuna dhabihu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have Jesus Christ.
Tunaye Yesu Kristo.
He is our high priest.
Yeye ni kuhani wetu mkuu.
He is our high priest.
Yeye ni kuhani wetu mkuu.
He is our high priest.
Yeye ni kuhani wetu mkuu.
And we must bring our sacrifices of praise, of thanksgiving, of praise, and of thanksgiving.
Na lazima tulete dhabihu zetu za sifa, za shukrani, za sifa na za shukrani.
Praise the Lord. We must sacrifice to God.
Bwana asifiwe. Lazima tumtolee Bwana dhabihu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We don't want altars that are in many lives.
Hatutaki Madhabahu ambayo yanabaridi katika maisha ya wengi.
Altars where many want the blessing
Madhabahu ambako wengi wanahitaji baraka bila dhabihu.
without the offering.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There we must return.
Lazima turudi, lazima turudi katika kutoa dhabihu.
We must return to the sacrifice. God is calling us back to sacrificial living.
Mungu anatuita turudi katika maisha ya kutoa dhabihu, maisha ambayo ni ya kutoa dhabihu.
Sacrificial living. There are always competing items in our lives
Kuna mambo ambayo wakati wote yanashindana maishani mwetu, ambayo inashindana na wakati wetu, inashindana na fedha zetu.
that compete with our time, that compete with our finances. Those will always be there.
Hivyo vitakuwepo wakati wote, lakini tukiviweka kando,
But when we put them aside, then we are sacrificing them
kisha tunazitoa dhabihu ili kusoma neno.
to read the word. The news might be appealing, but it is coming when you had said you want to read the word.
Huenda habari zinapendeza, lakini zinaingia wakati ulisema unataka kusoma neno, unatoa dhabihu, kutoka kwa kutazama habari
You sacrifice from watching the news of what Trump is doing to the other one,
kwa kile ambacho Rais Trump anafanyia wengine, na unene na Baba na umsikie Baba, unamwambia kwamba unatoa dhabihu.
and speak to the Father and hear the Lord. You are sacrificing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Social media.
Mitandao ya kijamii, mitandao tunayotumia.
Social media. The internet that we use. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have good television sets
Tuna televisheni nzuri na hata mtandao mzuri,
and good internet. But if you were to do an analysis of the content that has been viewed in your house,
lakini kama utajaribu kutathmini kwa mambo yanayoonekana katika nyumba yako, Bwana asifiwe,
praise the Lord, how would the Lord score you?
Bwana atakupa alama ngapi?
Al Jazeera, CNN, BBC, Nat Geo, wrestling. No prayers.
Hakuna maombi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If we were to just come and search history,
Kama ungekuja kupekua historia,
is there any gospel there?
je, kuna injili yoyote pale?
I'm not saying that we don't watch news.
Sisemi tusitazame hizi habari.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But there is a time that we need to sacrifice our time
Lakini kuna wakati ambao tunahitaji kutoa wakati wetu kama dhabihu na tusikilize Baba.
and listen to the Father. We are not part-time Christians
Sisi si Wakristo wa wakati fulani,
because the devil is also not part-time.
kwa sababu shetani si wa wakati.
He's a full-time devil.
Yeye ni shetani wa wakati wote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He's a full-time devil.
Ni ibilisi wa wakati wote.
He tempted Jesus Christ, the Son of God.
Alimjaribu Yesu Kristo mwana wa Mungu.
And you know that very well.
Hayo unayafahamu vyema.
And Jesus had prayed and fasted for 40 days and 40 nights.
Yesu alikuwa ameomba na kufunga kwa siku mchana kutwa na usiku kucha siku 40.
Praise the Lord. May God help us.
Bwana asifiwe. Naomba Bwana atusaidie.
Some of us only prayed and fasted for 4 days.
Baadhi ya wengine wetu wameomba na kufunga tu kwa siku 4.
4 days.
Siku 4.
This was our prayer and fasting week.
Hii ilikuwa ni juma letu la kufunga na kuomba.
And we prayed for everybody.
Na tuniombea kila mtu.
Even those that did not fast.
Hata wale ambao hawakufunga, hata wale ambao hawakuomba, tuliombea kila mtu.
Even those that did not pray. We prayed for everybody. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But is there a sacrifice?
Lakini je, kunayo dhabihu?
We must return.
Lazima turudi.
We must return and sacrifice our time, our talent, our treasures.
Lazima turudi na tuweze kutoa wakati wetu dhabihu, na hata talanta zetu, na hata vitu vyetu vya thamani. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We must return to place of sacrifice.
Lazima turudi mahala pa dhabihu.
And number 4, we must return to service.
Na jambo la nne, lazima turudi katika kuhudumu.
Return to service.
Tunarudi katika kuhudumu.
We must return
Lazima turudi
to do God's work.
kufanya kazi ya Mungu.
We are co-workers.
Sisi ni wafanyakazi pamoja.
Has called us with a purpose.
Ametuita kwa kusudi, amempa kila mmoja wetu jambo, lakini tumeamua kukimbia, tumeamua kupotea, na tuna sababu nzuri sana.
He has assigned each one of us something, but we are deciding to run away. We are deciding to run away. And we have a very good reason. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because of, you remember the because of.
Kwa sababu ya, unakumbuka, kwa sababu ya
Those that were here that Sunday, we learned about that.
wale ambao walikuweko Jumapili hiyo tulifundishwa, sababu yako haitoshi mbele za Bwana, mbele za Bwana.
Your reason is not good enough before the Lord. Before the Lord. He still expects you to do that which he has assigned you.
Angali anatarajia wewe utende kila ambacho amekujukumisha.
Every believer is a minister.
Kila muumini ni mhuduma.
Every believer is a minister.
Kila muumini yeye ni mhuduma.
Every believer is a minister.
Kila muumini ni mhuduma.
And we must return to service.
Na lazima turudi kuhudumu.
We must not only become consumers
Tusiwe tu watu wa kupokea katika nyumba ya Bwana.
in the house of God, we must also become contributors.
Lazima Tuwe watu wa kutoa pia.
We must also become contributors.
Lazima tuwe watu pia wa kudhamini.
We must return to taking care of our brothers and sisters.
Lazima turudi katika hali ya kushughulikia ya ndugu na dada zetu.
We must return to lifting someone else's arm.
Lazima turudi katika kuinua wengine mikono.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We must return to cheerful giving.
Lazima turudi katika kutoa kwa moyo mkunjufu.
We must return to washing feet.
Lazima turudi katika kuosha miguu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Double portion
Kuvuna ama mavuno maradufu imefichika
is hidden in serving someone else's vision.
katika kuhudumia maono ya mwingine.
We know that in God's kingdom, the way up
Tunajua katika ufalme wa Mungu njia ya kuendelea juu ni chini.
is down. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The way up is down.
Njia ya kwenda juu ni kwenda chini.
Jesus said, whoever wants to be greater must serve.
Yesu alisema anayetaka kuwa mkuu lazima atumike.
Praise the Lord. And he says that once they were given talents, they'll be told, you good and faithful servant.
Bwana asifiwe. Na anasema ya kwamba walipopatiwa hizi talanta akaambiwa, mtumishi mwema mwaminifu.
Praise the Lord. It is servanthood that is commended.
Bwana asifiwe. Ni utumishi ambao unapendekezwa.
Good and faithful servant.
Mwema, mtumishi mwema na mwaminifu.
Not good and faithful bishop.
Aha, si mtumishi ama askofu mwaminifu.
It's not about titles.
Si vyeo.
It's not about titles.
Si vyeo, mbali ni utumishi.
It is about servanthood. We must return to servanthood.
Lazima turudi katika kuhudumu kutumika.
We must return to service.
Lazima turudi katika kuhudumu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. We must return to service in this stronghold.
Lazima turudi katika huduma katika ngome hii katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Number 5, we must return to trust God.
Jambo la tano, lazima turudi katika kumwamini Mungu.
Trusting God.
Katika kumwamini Mungu.
Trusting God.
Katika kumwamini Mungu.
We need that childlike dependency.
Tuwe na kule kutarajia kwa aina fulani ya watoto.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That your child, they trust you.
Ya kwamba mtoto wako wanakuamini.
Even when you throw them up, they are not worried.
Hata ukiwarusha juu hawana shida.
In fact, they smile and laugh heartily because they fully depend on you.
Wanatabasamu na wanacheka kwa moyo, kwa sababu kwa vyovyote wanakutegemea, wanakuamini kama mzazi, ya kwamba huwezi waangusha.
They trust you as a parent that you cannot drop them. You throw them up, they smile, and they will say tena.
Unawarusha juu, wanatabasamu.
Praise the Lord.
Amen.
Because they have enjoyed it.
Kwa sababu wamefurahia, hawapati hofu, wanakuamini kabisa.
They don't get scared. They fully trust in you. We need to trust Jehovah
Inatubidi tumwamini Yehova zaidi ya wakati mwingine.
more than before. We trust God.
Tunafaa kumwamini Mungu.
We need to trust God.
Inatupasa tumwamini Mungu.
We need to trust God. He has given us His word.
Inatupasa tumwamini Mungu. Ametupa neno lake.
We need to trust what He says.
Inatupasa tuamini anayoyasema.
We need to believe what He tells us.
Inatupasa tuamini anayo anatuambia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sometimes we trust our connections more than the King of Kings.
Wakati mwingine tunaamini mahusiano yetu kuliko mfalme wa falme.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May that not happen this year.
Naomba hilo lisifanyike mwaka huu.
Let us return to trust God wholeheartedly.
Wacha turejee katika kumwamini Mungu kwa moyo wote.
Sometimes we trust our doctors more than the great physician.
Wakati mwingine tunaamini madaktari wetu kuliko daktari mkuu.
Let us trust God that what He says is true.
Wacha tumwamini Mungu ya kwamba anachokisema ni kweli, ya kwamba kwa mijeledi Yesu Kristo tuliponywa.
That by the stripes of Jesus we were healed. Let us trust that.
Wacheni tuamini hayo, ya kwamba hata tunapomwendea daktari
That even as we go to the doctor, we are going there from a point of victory.
tunaenda pale katika hali ya ushindi, ya kwamba utakachonipa nitakichukua na nitapona, maana Bwana amesema ya kwamba nitapona na mimi nimepona katika jina la Yesu Kristo.
That whatever you give me, I will take it and I will be healed. Because the Lord has said that I shall be healed. And I am healed. In the name of Jesus Christ. That even when we are traveling, we are trusting God.
Hata wakati tunasafiri tunamwamini Mungu, tunamwamini Mungu katika jina la Yesu Kristo.
We are trusting God in the name of Jesus Christ. Sometimes we trust our reserves,
Wakati mwingine tunaamini matokeo yetu,
that which we have put aside,
au kile ambacho tumeweka kando kuliko Jehova Jireh, kuliko Yehova Jireh.
more than Jehovah Jireh. More than Jehovah Jireh. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
More than Jehovah Jireh.
Kuliko Yehova Jireh.
We have faith that things can go bad, rather than having faith
Tunayo imani ya kwamba mambo yanaweza kuwa mabaya kuliko kuwa na imani ya kwamba mambo yote yatafanyika kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu.
that all things will work together for good for those that love God. Praise the Lord. Let us return They look simple things.
Bwana asifiwe. Wacheni Inakuwa ni jambo rahisi, na ngome yenyewe inatudanganya.
And the stronghold may deceive us. We can have those arguments that have been implanted by the enemy against our lives.
Tunaweza kuwa na yale mabishano ambayo inaweza pandwa na adui dhidi ya maisha yetu,
And we think that we can be able to negotiate and argue our way out, out of the word of God.
na unafikiria kwamba tunaweza shindana na kubishana, kubishana njia ya kupata ya kuondokea neno la Mungu, lakini Mungu ameongea, Mungu ameongea, lazima turudi, lazima turudi.
But God has spoken. God has spoken. We must return. We must return. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I call each one of us to return back to the altar.
Naomba kila mmoja wetu arudi katika madhabahu.
I pray for each one of us for more grace, for more grace, for prayers, to more grace to go back to your prayer closet.
Naomba pia kila mmoja wetu kwa neema zaidi, kwa neema zaidi ya maombi, kwa neema zaidi kurudi katika muktadha wako wa maombi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. That even your vehicle shall become a prayer place.
Ya kwamba hata gari lako litakuwa ni mahala pa maombi, ya kwamba hiyo safari utahakikisha na utakuwa mtu wa kutambua Mungu, utakuwa ukiongea na Baba, utakuwa ukiongea na Baba,
That that journey you shall be making and you shall be God conscious. You shall be speaking to the Father. You shall be speaking to the Father, not those naughty boda boda riders.
si wale wa bodaboda waendeshaji wapotovu.
Praise the Lord. Use your energy to speak with who matters.
Bwana asifiwe. Ya kwamba tumia nguvu zako kwa yule anayefaa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Use your energy to speak to who matters.
Tumia nguvu zako kwa kuongea kwa yule anayefaa.
That Father, I thank you today.
Ya kwamba Baba, nakushukuru siku ya leo, nakushukuru siku ya leo, nakushukuru siku ya leo, najitoa siku yangu kwako leo katika mikono yako inayoweza, ya kwamba ninapoenda mahala pangu pa kazi nimebarikiwa, hamna neno ovu ambalo limesemwa juu ya mahali pangu litakalofanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
I thank you today. I thank you today. I commit my day today into your able hands. That as I go to my place of work, I am blessed. There is no evil word that is pronounced against my place that shall prevail in the name of Jesus Christ. I declare I shall have a safe travel as I go and as I come back.
Na nitangaza kwamba nitasafiri salama nikienda na nirudipo.
Bless my children.
Bariki watoto wangu, bariki mwanandoa, bariki jamaa zangu,
Bless my spouse. Bless my relatives. Oh, and bless my pastor.
bariki mchungaji wangu.
Praise the Lord.
Amen.
Sometimes we forget to say that. You also need to say that.
Wakati mwingine tunasahau ya kwamba tunafaa kusema hivyo, tuombee mchungaji.
Praise the Lord.
Amen.
Let us return.
Wacheni turudi, wacheni turudi.
Let us return. I pray that more grace shall abound in this place.
Naomba neema zaidi itaweza kutosha mahali hapa, neema zaidi
More grace. Back to authentic worship.
kurudi katika ibada yetu ya kweli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Back to radical trust in God.
Kurudi katika kuamini kusikokuwa kwa kawaida kwa Mungu.
We always sing.
Kila wakati tunaimba,
It is so sweet to trust in God.
ni tamu sana kumwamini Mungu, kujua tu
Just to know, thus says the Lord.
huyo hivyo asema Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is good to know.
Ni vizuri kujua, lakini baada ya kusema na baada ya kusikia neno ya kwamba yeye asema Bwana, ni nini hilo tunalolifanya?
But after he says, after you hear the word, thus says the Lord, what is it that we do? Do we argue with the word?
Je, tunabishana na neno
Do we push it to somebody else?
ama tunalisukuma kwa mwingine?
Hey, I wish so and so was there.
Heri fulani wa fulani angekuwa hapa.
That was their word.
Hilo lilikuwa neno lao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When the Lord speaks, he speaks to you.
Wakati Bwana anaongea, anakuongelesha wewe, ni wewe unayemuongelesha.
He speaks to you. You remember the anointing of Jehu?
Kumbuka upako wa Yehu, mtumishi alitumwa na akawapata wameketi, na akasema nina neno kwenu, na ni mmoja tu aliyejibu
The servant was sent and he found them seated. And he said, I have a word for you. But it was only one that responded. Among many officers, it was Jehu who stood up and asked, which among us?
kati ya majemedari wengi, ni Jehu aliyesimama na akauliza, ni nani kati yetu?
And then he was told, it was you.
Na akaambiwa ni wewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That one is divine discernment.
Ya kwamba huo ni ubashiri wa kiungu, ya kwamba neno lijapo
That when the word comes, you are the one who is the first one to react to it.
ndio unakuwa wa kwanza kujibu kwake. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He said, which one?
Alisema nani?
And the servant said, it is you.
Mtumishi akasema ni wewe, na akatiwa mafuta, akatiwa mafuta,
And he was anointed. And he was anointed. And he walked with divine speed that is recorded in the Bible.
na akaondoka kwa kasi ya kiungu ambayo imeandikika katika Biblia, ya kwamba kuondoka huko ilikuwa ni mwendo wa Yehu, ulikuwa ni ule mwendo wa Yehu.
That driving speed is the speed of Jehu. Is the speed of Jehu. Praise the Lord. We have that anointing.
Bwana asifiwe. Tuna huo upako, tutakuwa na kasi hiyo ya kiungu mwaka huu katika jina la Yesu Kristo.
We shall have that divine speed this year. In the name of Jesus Christ. Those things that we were not able to achieve last year, we have divine speed, like that speed of Jehu, that we shall achieve things in record time.
Mambo ambayo hatungeweza kuyapata mwaka jana, tuna kasi ya kiungu kama ule mwendo wa Yehu, ya kwamba tutaweza kupata vitu kwa wakati ulioandikwa,
In record time.
kwa wakati ufaao, kwa utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo.
For the glory of God. In the name of Jesus Christ. As you return,
Unaporudi,
I declare double portion over your life, like a wave, like a wave, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ.
Natangaza maradufu juu ya maisha yako, kama wimbi, kama wimbi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Let us return to the stronghold.
Wacheni turudi kwenye ngome, wacheni turudi kwenye ngome katika jina la Yesu Kristo.
Let us return to the stronghold in the name of Jesus Christ. In that verse number 12 of Zechariah,
Katika Zekaria 12,
the last part says,
sehemu ya mwisho inasema
even today I declare that I will restore double to you.
pale, inasema ya kwamba hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Somebody say double.
Bo.
Somebody say with faith double.
Sema double kwa imani.
It says, even today I declare that I will restore double to you.
Hata leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is power in declaration.
Kuna nguvu katika kutangaza.
There is power in declaration.
Kunazo nguvu katika kutangaza.
There is power in declaration.
Kunazo nguvu katika kutangaza.
When the Lord declares something, He's not asking for opinion.
Wakati Mungu anatangaza jambo, yeye hajaribu kutafuta mapendekezo.
It is not a suggestion.
Si kauli ya kupendekeza, ni amri.
It is a command. It is a divine command that is backed up by heaven.
Ni amri ya kiungu ambayo imewezeshwa na mbinguni, ya kwamba hata leo nasema, na hilo ndilo neno tulilo nalo,
That even today I declare, and that is the word we have, that God has declared upon our lives, that there shall be restoration.
ya kwamba Bwana amesema katika maisha yetu ya kwamba kutakuwa na urejesho, kutakuwa na urejesho.
There shall be restoration. As we conclude, I want to remind you that it is God's will.
Tunapohitimisha, nataka niwakumbushe, ni mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu kuleta urejesho katika maisha yako.
It is God's will to do a restoration in your life. The Bible says, I will.
Biblia inasema ya kwamba nita.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Our God has a will.
Kwa hivyo Mungu anataka, Mungu ana ile hamu.
Our God has a will.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We learn that from Jesus.
Tunapata hayo kutoka kwa Yesu, si mara moja, si mara mbili, lakini mara kadha katika maandiko
Not once, not twice, but many times in the scriptures, we see Jesus telling us about God and will.
tunaona Yesu akituambia kuhusu Mungu na mapenzi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus says that thy will be done.
Yesu anasema mapenzi yako yatimie.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Father's will, that your will be done.
Mapenzi ya Baba, ya kwamba mapenzi yako yatimizwe, ya kwamba mapenzi yako yatimizwe.
That your will be done. Praise the Lord. That I came not to fulfill what I want, but to do my Father's will.
Bwana asifiwe. Ya kwamba nimekuja si kutimiza ninachokitaka, bali kufanya mapenzi ya Baba yangu, mapenzi ya Baba yangu.
My Father's will. And even before he was crucified, he said, this cup be removed, but not my will, but your will.
Na hata kabla ya kusulubishwa alisema kikombe hiki kiondolewe, lakini si mapenzi yangu, ila mapenzi ya Baba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when he was teaching his disciples, he said, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name.
Na akawa wakati alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake, akasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe,
Thy will be done.
mapenzi yako yatimizwe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Thy will be done.
Mapenzi yako yatendeke.
And today we declare, may God's will be done in your life.
Na leo tunatangaza mapenzi ya Mungu yatendeke maishani mwetu.
His will is double restoration.
Mapenzi yake ni urejesho maradufu.
His will for you
Mapenzi hayo ndio aliyo nayo kwako mwaka huu ni urejesho maradufu, ni urejesho maradufu.
this year is double restoration. Double restoration. May that be your portion.
Naomba iwe sehemu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. But it starts with return.
Ya kwamba inaanza kwa kurudi, inaanza kwa kurudi,
It starts with return. And then God causes a double restoration.
kisha Mungu anasababisha urejesho maradufu.
Remember the story of the prodigal son?
Unakumbuka kisa cha mwana mpotevu?
He came tattered.
Alirudi na akiwa na matambara, aliondoka akiwa na mali,
He left with property. He came back. He came back beaten by weather.
alirudi akiwa amechakaa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
No shoes, nothing, no property.
Hakuwa na viatu, hakuwa na chochote, hakuwa na mali.
Just hope that the Father is alive and that we'll accept him.
Ni tumaini tu kwamba Baba yu hai na atanikubali.
Praise the Lord. He was a prisoner of that hope
Bwana asifiwe. Alikuwa mtumwa wa hilo tumaini ya kwamba nitainuka, nitarudi kwa Baba,
that I will rise up, I will go back to the Father. I will tell him I have sinned against you.
nitamwambia nimefanya dhambi kwake, nifanya kama mmoja wa watumishi wako,
Make me like one of your servants. I am no longer worthy to be called.
sistahili kuitwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
See, he started with give me, but in 19 he says make me.
Mstari wa 19 anasema Nifanye.
I pray that even before we tell God, give me,
Naomba ya kwamba hata kabla kumwambia Mungu nipe, wakati wote mwambia nifanye, maana hiyo italeta uwezo kwa hivi ya kwamba hakutakuwa kutengana kunakotokana na baraka.
we always tell him, make me. Because that will build capacity so that there is no separation through blessings. Those that were in Kesha know that.
Wale walikokuwekesha wanaifahamu hayo, kutengana kupitia baraka.
Separation through blessings. Praise the Lord. That God will first build our capacity.
Bwana asifiwe. Ya kwamba Bwana atajenga uwezo wetu kwanza.
And that's why he's saying, return to the stronghold.
Ndio maana anasema rudi kwenye ngome, anasema rudi kwenye ngome.
Return to the stronghold. And when the son came, he experienced restoration.
Na wakati mwana alikuja, aliweza kushuhudia urejesho, mavazi mapya, akapewa mamlaka, akapatiwa pete, akapatiwa viatu.
New clothes. He was given authority. He was given a ring. And he was given sandals. All those are significant in their culture.
Hivi vyote ni muhimu katika tamaduni zao, ni ya muhimu sana.
They are very significant. You see, the father ran and said, bring out the best robe and put it on him, and put a ring on his hand and sandals on his feet.
Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni pete kidoleni na viatu miguuni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is so much that the Lord has for us.
Kuna mingi ambayo Bwana ako nayo kwa ajili yetu, ambayo Bwana ako nayo kwa ajili yetu.
That the Lord has for us. As we return, as we return, and we shall end celebrating.
Tunaporudi na tutamalizia tukifurahia katika mstari wa 23,
In verse number 23, he asked for the fattened calf, and it was killed, and they ate, and there was merry.
mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi.
Praise the Lord.
Amen.
May this year end with praise.
Naomba mwaka huu imalizike kwa sifa, itaishia kwa furaha, tutamaliza kwa furaha katika jina la Yesu Kristo.
It shall end with praise. It shall end with praise. In the name of Jesus Christ. Because we have returned to the stronghold.
Maana tumerudi kwenye ngome, maana tumerudi kwenye ngome, na Bwana anasema rudini, nitakupa maradufu, nitakupa maradufu.
We have returned to the stronghold. And the Lord is saying, return, I'll give you double. I'll give you double. As we conclude, I declare upon your life that there shall be double restoration.
Unapohitimisha, natangaza juu ya maisha yako kwamba kutakuwa na urejesho maradufu, kutakuwa na urejesho maradufu kwa kila eneo
There shall be double restoration for every area that you experience loss in 2025.
ambalo ulishuhudia kupoteza mwaka 2025 katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Double portion of anointing upon your life.
Upako maradufu maishani mwako, upako, urejesho maradufu kwa ustawi,
Double portion of prosperity. Of prosperity. Double portion of joy upon your life in the name of Jesus Christ.
hata furaha maradufu juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
I declare that no weapon that is formed against you that shall prosper this year in the name of Jesus Christ.
Natangaza hakuna silaha ambayo iliwekwa dhidi yako itakayofanikiwa mwaka huu katika jina la Yesu Kristo.
Because stronghold of God is your dwelling place and he is your defender.
Maana ngome ya Mungu ni mahala pako pa kuishi, na yeye ni ngome yako.
I declare today that you shall enjoy good health.
Na natangaza leo ya kwamba utafurahia afya njema, utafurahia maisha marefu, utafurahia ulinzi wa kiungu, ya kwamba Bwana atakupigania, maana wewe uko kwenye ngome katika jina la Yesu Kristo.
You shall enjoy long life. You shall enjoy divine protection. The Lord shall fight for you because you are at the stronghold. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo natangaza ya kwamba roho wa kurudi uweze kukusukuma maisha mako, ukaingia katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
I declare that a spirit of return, may it sweep over your life. May it sweep over your life in the name of Jesus Christ. I declare upon your life that the season of wandering is over.
Natangaza juu ya maisha yako ya kwamba majira ya kutangatanga yameisha.
The season of wandering is over.
Msimu wa kutangatanga umefika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, you shall dwell in the sacred place, and that has begun today.
Utaishi mahala pasiri, na hapo panaanza leo.
You shall dwell in the sacred place of the Most High God.
Utaishi mahala pasiri pa Mungu aliye juu sana.
You shall stay in the stronghold in the name of Jesus Christ.
Utaishi kwenye ngome katika jina la Yesu Kristo.
I declare that may this year, may the Father, our Heavenly Father, may He run towards you with a ring, with a robe, and with restoration in the name of Jesus Christ.
Natangaza mwaka huu Baba wetu wa mbinguni akukimbilie kwa pete na hata vazi na hata kwa urejesho katika jina la Yesu Kristo.
May He give you new identity.
Akupe utambulizi mpya, akupe mamlaka mapya, akuvishe kwa kibali kama mavazi katika jina la Yesu Kristo.
May He give you new authority. May He clothe you with favor like a cloth in the name of Jesus Christ. May He clothe all your efforts
Akaweze kuvisha bidii zako kwa kibali, ya kwamba utazaa maradufu msimu huu, akuvishe kwa urejesho ambao haujaweza kuushuhudia mwanzoni katika jina la Yesu Kristo.
with favor that you shall produce double for this season. May He clothe you with restoration that you have never seen before in the name of Jesus Christ. And because each one of us is a prisoner of hope,
Na kwa sababu kila mmoja wetu ni mfungwa wa tumaini, natangaza.
I declare that our prison of hope